E bwana mwanamichezo, ni mwendelezo wa habari nyingi za kimichezo tunazosogezea. Kama bado hujaungana na familia ya wanamichezo, basi nikusii usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokuwekea. Sasa tunasema ni rasmi sasa, Abdelhak Benchikha sio kocha mkuu wa klabu ya Simba baada ya kutoa kombe la Muungano kule visiwani Zanzibar. Kocha huyo mkuu wa klabu ya Simba Abdelhak Benchikha amewambia uongozi kwamba anaondoka. Taarifa za kuaminika ni kwamba kocha mkuu Abdelhak Benchikha na wasaidizi wake rasmi wameachana na Simba baada ya makubaliano ya pande zote mbili ya mkataba uliokuwa umebaki. Benchikha alipewa nafasi hadi mwisho wa msimu, ila ameuomba uongozi kuondoka. Juma Mgunda, kocha mkuu wa muda Simba, na msaidizi wake ni Selemani Matola. Michael Igendia anakuwa kocha wa viungo. Kocha Abdelhak Benchikha ambaye amedumu Simba kwa miezi kadhaa, ni vijuzi tu kasajiliwa, lakini hivi sasa Simba wameachana naye rasmi na taarifa tayari imetoka. Hivyo Abdelhak Benchikha kwa mjibu wa mkataba ambao aliusaini na klabu ya Simba ilikuwa ni kutoa ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pia na FA, lakini pia na kuifikisha Simba ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya nusu fainali. Sivyo bahati kapoteza vyote na kapoteza matumaini ya kubeba ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pia mambo magumu ambayo yanakuwa kwa upande wake na familia yake na matatizo mengine kama hayo. Hivyo Abdelhak Benchikha ameuomba uongozi wa Simba kwa mkataba ambao umebaki basi uweze kuvunjwa na hatimaye ameondoka rasmi katika klabu hiyo. Ni rasmi sasa Simba, Abdelhak Benchikha sio kocha mkuu wa klabu hiyo. Nini maoni yako na nani hasa anakuja kuchukua nafasi ya Abdelhak Benchikha baada ya yeye kuondoka Simba na hatimaye kutafuta mtu mwingine atakayerithi nafasi hiyo? Tuandikie kwenye upande wa comments, lakini pia kama bado hujasubscribe basi nikusihi usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokusogezea.